Kufuatia uhaba mkubwa wa mafuta katika kaunti za Nyamira na Kisii kwa muda wa siku 4 sasa. Zaidi ya asilimia 90 ya vituo vya mafuta Nyamira vimefungwa, hali inayowalazimu madereva kukimbilia Kisii ambako nako akiba inaanza kupungua. Ongezeko la mahitaji limesababisha foleni ndefu na bei kupanda kiholela, huku sekta ya bodaboda ikiathirika zaidi. Wakazi sasa wanaitaka Wizara ya Kawi kuingilia kati haraka ili kunusuru uchumi wa kaunti hizo ambao umeanza kudorora kutokana na ukosefu wa nishati.
Kama siku 3 from behind hatujaikuwa na mafuta. Tumejaribu kutafuta shida ni nini, at least tujue shida ni nini. Tunaelezwa ya kwamba mafuta ni kaa inataka kuongeza au ifanye nini, lakini ni ile tu mafuta iongeze. Kama jana nikatoka hapa ikaenda hadi Kisii. As from Nyamira hapa hakukuwa na mafuta popote, lakini mafuta ilikuwa ni ile tu ilifichwa.
Ningetumai ya kwamba niombe Bwana Rais, kuna issue ya shortage ya mafuta na wanasema iko mafuta. Mbona wasituongezee bei tujue mafuta iko, instead tukosa mafuta, na hiyo biashara ndio tunategemea sisi kama wananchi.
Ombi ni kuwa ikiwa kuna mafuta mahali yamewekwa, yaachiliwe, mafuta yapatikane kwa wingi, ndio tuache kusumbuka namna hii.
Namna baadhi ya wakazi wa